إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بالدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. Ndugu zangu katika imani, nausia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakufaulu hapa duniani wala kesho akhira isipokuwa yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo mwishoni mwa kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni uthibitisho wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ayyaman ma'dudat, masiku machache. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku machache mno. Yule ambaye atakuwa ameacha kufunga kwa uzembe tu, basi atatamani angalau angefunga, kwa sababu masiku yameenda mbio sana na Ramadhani ndio hiyo inaondoka, na huwezi kuipata Ramadhani nyingine isipokuwa kama Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukupangia kuweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama mwezi huu umeuchezea, basi utakuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuziangukia pua zao, wameweza kupata hasara ambayo ni kubwa hapa duniani na kesho akhira. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi, raghima anfu mri'in adraka ramadana falam yughfar lahu, au kama qala alayhi salatu wassalam, ameangamia mtu ambaye imemdiriki Ramadhani au ameidiriki Ramadhani na haikuwa sababu ya yeye kuweza kusamehewa makosa yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujipimeni sote kwa jumla. Mwezi ndio huo unaondoka. Je, tupo miongoni mwa waliofaidika na mwezi huu ama ni miongoni mwa watu waliopata hasara na mwezi huu? Khutba yetu ya leo ndugu zangu katika imani, tutakumbushana juu ya Lailatul Qadr wal i'tikaf. Tutaelezea Lailatul Qadr ni kitu gani na vile vile i'tikaf ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah anasema hakika tumeiteremsha Qur'ani hiyo katika usiku wenye cheo.
Na kitu gani kitakujuza wewe ni upi huo usiku wenye cheo? Lailatul Qadr, usiku wa cheo, khairun min alfi shahr, ni mwezi ni usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ukipiga hesabu ya haraka haraka ni takriban miaka 83. Huo usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Mtu ukidiriki usiku huo mmoja kufanya ibada, basi unakuwa sawa sawa wewe umefanya ibada miaka 83 au zaidi. Katika usiku huo wanateremka malaika wakiongozwa na Jibril alayhi salam kwa idhni ya Mola wao juu ya kila jambo. Amani inakuwa katika usiku huo mpaka pale alfajiri inapoingia. Na usiku huo, ndugu zangu katika imani, ndio usiku ambao Allah amesema umeteremshwa Qur'an. Na usiku huo haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba usiku huo unapatikana katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tuangalie maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi unapoingia au zinapoingia hizi siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayatu nabii sallallahu alayhi wasallam fil ashri al-awakhir min Ramadhan, maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awalan, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir min Ramadhan ma la yajtahidu fi ghayriha bis-salati wal-qira'ati wad-du'a. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-ashra al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa shadda al-ma'zar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi mno katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani za mwisho, jitihada ambazo hajitahidi katika masiku mengine. Anajitahidi zaidi kuswali, anaswali sana, anasoma Qur'ani sana, anaomba dua sana, na ibada nyinginezo alikuwa akizifanya kwa wingi, kama vile kutoa sadaka, kusaidia wanyonge. Yote haya alikuwa akiyafanya kwa wingi sana katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu Ramadhani. Aisha radhiallahu anha anatueleza katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari vile vile na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-ashru al-awakhir, pindi inapoingia kumi la mwisho wa Ramadhani, ahya al-laila, anahuisha usiku kwa kufanya ibada, wa aiqadha ahlahu, na vile vile anawaamsha familia yake, wakeze anawaamsha wafanye ibada katika usiku huu. Vile vile washadda al-ma'zar, na alikuwa akikaza msuli, hajiachii, kwa maana alikuwa akifanya ibada kwa wingi mno, na sio yeye peke yake, mpaka familia yake, wakeze alikuwa akiwaamsha usiku wafanye ibada. Je, hii jambo hili tunalifanya sisi Waislamu wa sasa? Tunaamka usiku ama tunahuisha usiku? Tunaamsha familia zetu kwa ajili ya kufanya ibada? Jibu ni hapana. Kama ni wapo basi ni 10%. Tunalolifanya sisi ikifika kumi la mwisho, watu wanazidi kuwa busy kutafuta sikukuu, nguo za sikukuu na mengineyo.
Kusudio la ibada linakuwa halipo tena. Msikitini watu walikuwa wakijaa kwenye tarawih na swala nyinginezo, watu wataanza kupungua katika kumi la mwisho. Wanaenda wapi? Wanakuwa bize kujiandaa na sikukuu. Zile siku muhimu kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa wanazikosa kwa mambo ambayo hayana maana yoyote. Wali Ahmad wa Muslim, na imepokelewa kutoka kwa Imamu Ahmad na Imam Muslim, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayriha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi mno kufanya mambo ya kheri na ibadati tofauti tofauti katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, jitihada ambazo hazifanyi katika masiku mengineyo. Hilo ni jambo la kwanza. Thaniyan, jambo la pili, hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qiyami lailatil qadr. Ametilia mkazo Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya umma wake kusimama usiku wa Lailatul Qadr, kufanya ibada katika usiku huo. Fa'an Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, anaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yoyote yule atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan, kwa imani na kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo hili na kuamini kuwa ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wahtisaban, na vile vile mtu huyo akasimama kufanya ibada katika usiku huo hali ya kuwa anatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atampatia malipo, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo anasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake, haijalishi yakoje, yote. Ukibahatika usiku huo ukafanya ibada katika usiku huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe wewe makosa yako yote yaliyopita. Hebu jipime toka uanze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ni miongoni mwa watu ambao ikifika kumi la mwisho wanakuwa bize na mambo mengineo, ama ni watu ambao wanafanya jitihada ili kuupata usiku huu? Ndugu zangu katika imani, thalithan, jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameufundisha umma wake dua ya kuomba katika huo usiku. Mtu ukibahatika kuupata usiku huo, nipi dua bora zaidi inayofaa wewe kuiomba? Fa'an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokelewa kutoka kwa Aisha radhi za Allah zimfikie, amesema qultu, nilisema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, araaita in alimtu ayya lailatin lailatal qadri ma aqulu fiha, je, unaonaje wewe mtume wa Allah, mimi nikifahamu ni usiku upi ambao ni usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, ma aqulu fiha, kitu gani nikiseme katika usiku huo? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, quli, sema ewe Aisha, Allahumma innaka afuun, ewe Allah, hakika yako wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Hii ndiyo dua iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo dua bora zaidi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemfundisha Aisha, vile vile ameuelekeza umma wake wote kuiomba dua hiyo.
Ndugu zangu katika imani, hii dua pia kuna ambao wanaitumia vibaya. Imefundishwa kuombwa, na ukiomba dua basi unaomba peke yako ama unaomba kwenye sijda na sehemu nyinginezo. Lakini wapo baadhi ya watu likifika hili kumi la mwisho, basi misikitini utasikia makelele, kuchukua maspika na kuanza kuimba hadithi hii ya Aisha na kuanza kuimba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili halifai, jambo ambalo ni bid'a, halijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala masahaba Allah aaridhie hawakuwahi kufanya jambo hilo. Kwa hiyo inabidi tujitenge nalo na tufate vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kutuelekeza. Rabi'an, jambo la nne, hukumu ya kuhusisha usiku fulani katika usiku wa Ramadhan, ya kwamba usiku huo ndio usiku wa Lailatul Qadr. Mtu tu akakaa akasema mimi nasubiria mpaka ifike siku fulani, tarehe fulani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, naamini usiku huo ndio usiku wa Lailatul Qadr, mimi nitafanya ibada. Hadha al-amru yahtaju ila dalilin, jambo hili ni jambo ambalo linahitaji dalili. Kwa mtu kufanya hivyo, kwa kuichagua siku maalum, kwa kuifanya siku hii ndio siku ya Lailatul Qadr, mtu akiwa anafanya hivyo, basi sisi hatuna mengi, tunachokihitaji atuletee tu dalili iliyothibiti kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema Lailatul Qadri ipo siku fulani bila shaka. Khamisan, jambo la tano, waqtu Lailatul Qadr, muda sasa ama wakati ambao inapatikana Lailatul Qadr, unapatikana huo usiku wa cheo. Fa'an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Aisha radhi za Allah zimwendee, anaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, taharrau lailatal qadri fil witri min al-ashri al-awakhir min Ramadan, itafuteni Lailatul Qadr, utafuteni usiku wa cheo katika masiku ya witri, katika masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku ya witri ni yapi? Ni usiku wa 21, 23, 25, 27 na 29. Haya ndio masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza umma wake tuweze kuitafuta Lailatul Qadr. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Vile vile imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema anna rijalan min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam uru lailatal qadri fil manami fi as-sab'i al-awakhir min Ramadan, faqala sallallahu alayhi wasallam ara ru'yakum qad tawata'at fi as-sab'i al-awakhir. Anaeleza kwamba kuna jamaa ama kundi katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walioteshwa, walionyeshwa katika ndoto zao usiku wa cheo katika siku ya 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakaenda wakamuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ninaona ndoto zenu zimegongana katika tarehe 27 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi akasema, faman kana minkum mutaharriha, ikiwa kama ipo miongoni mwenu anayotafuta usiku huo, basi autafute katika siku ya 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hadithi hii imepokelewa vile vile na Imam Bukhari na Imamu al-Muslim. Sadisan, jambo la sita, albid'a ni uzushi. Uzushi ambao tunaokusudia hapa ni yale mambo ambayo yanafanywa katika hili kumi la mwisho. Yapo mengi mno yanafanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hayakuthibiti kwa wema waliotangulia. Wapo wengine ambao wanasherehekea mambo tofauti tofauti, kunawekwa maulidi, sherehe tofauti tofauti zikihusishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ambaye yote anayefanya hivi basi ashikamane tu na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote yule anayezusha jambo katika dini yetu hii ambalo halina asili, jambo hilo ambalo halipo ndani ya dini hii, fahuwa raddun, basi jambo hilo anarudishiwa yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kulipokea. Ukifanya ibada yoyote katika kumi hili la mwisho ama katika makumi yaliyotangulia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ambayo haipo katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala wala mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tambua ya kuwa ibada hiyo Allah haipokei na ibada hiyo unarudishiwa wewe mwenyewe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, na useni bila kusahau kuhusu nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amethibitisha hilo katika Qur'an pale aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndio wenye ufaulu. Nukta ya pili, ndugu zangu katika imani, al-i'tikaf ni itikafu. Wapo tunaosikia jambo linaitwa itikafu lakini hatutambui ni nini. Basi tutaelezea kwa mukhtasar itikafu ni kitu gani. Al-i'tikaf huwa luzumul masjidi li ta'ati llahi. Itikafu ni kuulazimu msikiti, ni kujilazimu na msikiti kwa ajili ya kutekeleza mambo ya taa, mambo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na ameeleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, al-i'tikaf, itikaf luzumul masjidi liibadati llahi. Sheikh al-Islam yeye amesema itikaf maana yake ni kujilazimu kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itikafu. Ama waktu al-i'tikaf, ama wakati ambao inafaa kufanya itikafu, fal-i'tikafu mashru'un fi Ramadan wa ghairihi min ash-shuhur. Itikafu imeruhusiwa na sheria kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile imeruhusiwa kufanywa ama mtu kufanya itikafu katika miezi mingineyo ambayo sio Ramadhani. Wa afdalu al-i'tikaf fi Ramadhan, na bora itikafu kabisa ambayo ni bora zaidi ni ile itikafu inayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa akaduhu fil ashri al-awakhir minhu, na iliyotiliwa mkazo zaidi, itikafu iliyotiliwa mkazo zaidi ni itikafu ambayo inatakikana kufanywa katika 10 la mwisho la mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Ndio inakuwa itikafu bora zaidi kuliko itikafu nyingine. Ama aqallu ayyamil i'tikaf, ama uchache wa masiku ya itikafu, siku ambazo mtu anatakikana kufanya hiyo itikafu yake. Ikhtalafa alulamau ala iddati aqwal, wamekhtalifiana wanazuoni katika kauli nyingi sana, wametoa kauli nyingi mno, wamevutana mno. Minhum man qala, wapo miongoni mwa wanazuoni hao waliosema aqallu al-i'tikafi 10 ayamin, muda mchache wa itikafu ni masiku 10 pekee. Wa minhum man qala, na wapo waliosema yaumun wa laila, ni siku nzima, yani mchana kutwa pamoja na usiku. Wa minhum man qala, na wapo miongoni mwao waliosema al-i'tikafu lahdha, itikafu mtu aweza kukaa hata muda mchache, kaamua tu mimi nakaa itikafu nusu saa ama lisali moja, masaa mawili, kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Wa arjahu al-aqwal hiya yawmun wa layla, arjahu al-aqwal huwa yawmun wa layla. Kauli yenye nguvu zaidi katika hizi tulizozitaja ni itikafu ya kukaa masaa 24 tuseme, yani mchana na usiku, siku nzima kwa ujumla, ndio ambayo muda mchache zaidi wa kuweza kukaa itikafu. Mata yadkhulu almu'takif, ni wakati gani anaingia yule ambaye anataka kufanya itikafu? Yadkhulu almu'takifu qabla ghurubi shamsi min yaumi 20, anaingia yule anayetaka kufanya itikafu sehemu yake ya kufanya itikafu kabla ya kuzama kwa jua siku ya 20 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani usiku wa kuamkia 21 umkute akiwa msikitini. Hii ni kauli ya jamhur alulama. Ama zamanu alkhuruj, ama wakati wa kutoka kwenye itikafu, yustahabu lahu, inapendeza kwake yeye huyu aliyekaa itikafu, alla yakhruja min almasjidi illa li salati al-Eid, inapendeza huyu aliyekaa itikafu asije akatoka msikitini isipokuwa kwa ajili ya sala ya Eid. Lakini law kharaja ba'da ghurubi shamsi min akhiri yawmin min Ramadan faqad tamma i'tikafuhu, lakini huyu aliyekaa itikafu kama ataamua kutoka baada ya kuzama kwa jua siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi itikafu yake imekubalika, imekamilika. Hii ni kauli ya jamhuru ulama na vile vile ndio ijma' ya wanazuoni. Lakini aljamhur alulama yaqulun, lakini upande wa pili wa jopo la wanachuoni wanasema al-afdal, iliyo bora zaidi kwa huyu aliyekaa itikafu, an yabqa ila an yakhruja min masjidihi ila salati al-Eid liyasila ibadatan biibada. Inapendeza zaidi na ni bora zaidi kwa huyu aliyekaa itikafu abaki sehemu yake aliyokaa itikafu, ama pale msikitini alipokaa itikafu, isipokuwa atoke ndani ya msikiti Kuelekea kwenye viwanja vya kuswali salatul Eid, kwa sababu au kwa ajili ili aunganishe ibada juu ya ibada nyingine. Ibada ya kukaa itikafu anaikamilisha kwa ibada ya kuswali salatul Eid. Wa hakadha faala jumhuru min as-salaf, na hivi ndio alivyofanya jopo la wanazuoni katika wema waliotangulia. Wa maadhalika, lakini pamoja na hivyo, in kharaja ba'da al-ghurub, ikiwa mfano mtu huyu ataamua kutoka baada ya jua kuzama siku ya 29 ama siku ya 30, fala haraja alayhi, hakuna tatizo juu yake. Amma ruknu al-i'tikaf fal-i'tikafu lahu ruknun wahidun, ama kiupande wa nguzo za itikafu, itikafu ina nguzo moja pekee, wa huwa al-lubthu fil masjid au luzumu al-masjid liibadati llah, kutulia msikitini ama kujilazimu kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sharti ya itikafu, nguzo ya itikafu. Wa amma shurutu al-i'tikaf fahiya khamsa, ama masharti ya itikafu yapo matano. Fashartu al-awwal al-islam, la kwanza kabisa ni Muislam. Fala yasihu al-i'tikafu min kafirin, haiwezi kusihi itikafu kwa mtu ambaye sio Muislamu, mtu kafiri akaamua kuja kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya itikafu, yeye inakuwa ni kazi bure. Wa amma shartu thani fahuwa al-aqlu, sharti la pili lazima mtu awe na akili timamu, atambue kile anachokifanya. Wa amma shartu thalith fahuwa tamyiz, kupambanua, sharti la tatu. Wa amma rabi'u fahuwa niyya, sharti la nne ni nia. Mtu lazima anuie kwamba anakaa itikafu. Na hapa kwenye nia sio kwanza ukakaa uko ukaanza na waitu sijui nikakae msikitini kadha, hapana. Nia yako inakuwa moyoni. Ukianza kutamka hapo unajiharibia ibada yako, huo ndio kweli. Ukaanza na waitu na atakifa fil masjidi 10 ayyam kadha, nanuia kukaa msikitini siku 10 sijui nifanye, hapo hamna kitu ndugu zangu katika imani. Unakuwa unanuia moyoni na Allah subhanahu wa ta'ala anaiona nia yako, na sio lazima umsikilizishe. Shartul khamis, sharti la tano, an yakuna fil masjid, lazima itikafu iwe msikitini. Na kwa mwanaume lazima msikiti anaotaka kuufanyia itikafu uwe ni msikiti ambao unaswaliwa swala za jamaa, ili asiweze kuikosa swala ya jamaa. Ama kwa wale watu wenye udhuru, mathalan wasafiri, anaruhusiwa yeye kukaa itikafu hata kama sio msikiti ambao unaswaliwa swala za jamaa, anaruhusiwa pale kukaa itikafu. Ama kiupande wa mwanamke hawezi kufanya itikafu nyumbani kwake, inamlazimu hata yeye akae itikafu msikitini. Ama mubtilatu al-i'tikaf, ama vitu ambavyo vinabatilisha itikafu, fa awwaluha aljimaa. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaharibu itikafu ni jimaa, kukutana kimwili. Athani mubasharatu zawjati wal amati bishahwa, huyu aliyekaa itikafu kama mwanaume kukumbatiana na mkewe ama kijakazi wake kwa matamanio, pale inakuwa itikafu yake ameiharibu. Kitenguzi cha tatu, inzalul mani bilmubasharati au tikrari nadhari au alistimna, kutokwa na manii kwa kukumbatiana ama kwa kukaririsha kuangalia. Umekaa itikafu ukachungulia dirishani kule ukamwona mkeo, ukamwona mdada anapita kule, ukampiga jicho mpaka ukatoka manii, itikafu yako umeiharibu. Ama kujikamua, kutumia sabuni na mengineo. Kitenguzi cha nne, alhaidh wan nifas, Kwa kina mama ni hedhi na nifasi. Akiwa amekaa itikafu hali hiyo ikamkuta hedhi ama nifasi, basi itikafu yake pale inakuwa imebatilika. Sharti la tano, kitenguzi cha tano, dhihabul aqli bisababi shurbi muskirin, kuondoka akili kwa sababu ya kunywa kilevya, kitu chenye kulewesha, pale itikafu yako inakuwa imeharibika. Lakini akili ikaondoka tu, mathalan umezimia bahati mbaya, pale itikafu yako inakuwepo, kwa sababu ni jambo ambalo limetokea bila wewe mwenyewe kutaka. Lakini ukanywa kitu, unatambua kwamba kitu hiki kinalewesha na akili yako ikaondoka, basi umeiharibu itikafu yako. Kitenguzi cha sita cha itikafu, ar-riddatu, ni mtu kuritadi kutoka kwenye Uislamu. Sharti kitenguzi cha saba, qat'u niyyati al-i'tikaf, kukatiza nia ya itikafu ama kuvunja nia ya itikafu. Ukaiharibu nia yako, lile lengo lililopeleka msikitini pale kukaa itikafu ukaliacha, basi jambo lako linakuwa lishaharibika pale. Shart na nilio kitenguzi cha nane, almaut, mtu kufa. Umekaa msikitini itikafu, mauti akakukuta, basi zitakazokubaliwa utalipwa kulingana na nia yako, lakini itikafu yako pale inakuwa imeharibika. Na dalili juu ya hilo ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha, au inqata amaluhu yakfi, pindi anapokufa mwanadamu yanakatika matendo yake yote isipokuwa mambo matatu peke yake. Tunapoangalia ni pale anapokufa mwanadamu, akishakufa tu ibada zake zote zinasimama. Kama ni swala pale hawezi kuswali tena. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini mno kuyapupia hayo masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama una uwezo wa kukaa itikafu basi jilazimu kufanya hivyo, kwani kuna kheri kubwa sana ambayo utaweza kuipata. Na vile vile tuzihisabu nafsi zetu katika huu mwezi mtukufu mzima. Je, tumefaidika nao au tumepata hasara nao? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma ij'alna an nakuna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله،